Bishop Ben Kiengei tulipatana naye on 17th January last year 2024. Alinipatanga place kwa ghetto, nilikuwanga nimetulia tu na chair, alafu nilikuwa nimebeba mtoi. It was a crazy situation. Bishop akaniita, akaniuliza kwenu home ni wapi? Mimi nikamwambia bado mimi naishingi hapa Kayole.
Ati mlipatananga na wapi na Bishop? Nataka kujua ni Kayole, ni ghetto gani hii hutaki kutuambia? Because ningetaka kujua wakati alikuona alijuaje ni wewe atasaidia, ama ulikuwa kwa hiyo situation mbaya, ama ni hii ilikuwa inafanyika? Alafu niambie kama kuna video evidence, ningetaka kujua.
Akiniona nilikuwanga nimebeba tutoi twangu tuwili, hakuchukua hata video, sijui ni wapi alikuwa ameenda kusaidiana. Akaniambia, mama, nitakuchukua nitakusaidia, na because tumeenda hapa, tafadhali kaa uko na simu chukua namba yangu. Alafu akanipatia unga, akanitolea unga bale moja akanipatia. Nikamwambia nitashukuru, akaniambia tupatane kwa church fulani, nikaenda na nikasaidika. So mi kwangu naweza sema Bishop ni mtu mzuri, sijaiona ubaya wake. In fact huanga naona akisaidia watu, na mi sio msee wa kwanza kusaidiwa naye, amekuwa akisaidia watu wengi.
Bishop Ben Kiengei is a good man,
Waragia Kameme biũ biũ Rũcinĩ na ngakona gũkũ mĩtambo-inĩ.
Rũcinĩ. Ĩni.
Ngai.
but a little more controversial, not your ordinary bishop.
Caria gatumia kega ta Muigai.
Mukene.
Muthie nako Mombatha mũteng'eranie kũu rumu mwĩnjaga mũteng'erete ũguo tondũ rĩu norĩo igai rĩake.
Today I want us to talk about the good side of Bishop Ben Kiengei. I know saa zingine mnataka msikie, hey, kuna drama alioa bibi mwingine, aliacha watoto mahali fulani, but mnasahau hata yeye si ni binadamu kama sisi. Yeye ni binadamu, tuachange kufanya ni kama akae kama Mungu. Ile shida tunakuanga nayo, tunataka kuweka mtu hapa juu alafu tuwe tukimwabudu tuseme yeye ni yeye the new God. Bishop sio the new God, but at least ukiweza mcompare na wale mabishop wengine wote, I think he is the best.
Tao kuna bishop alikujanga kwa nyumba because hatukuwa na kitu ya kumpatia kule. Ile tu chakula ilikuwa imebaki ni chakula ya jana. Kulikuwanga na ugali hapo na kulikuwanga na spinach ilikuwa imejaa hapo. Bishop akauliza, kuna kakitu naweza pata kabla niende kuhubiri Injili? Si tukamwekea hapo. Wakati aliona ni ugali na maspinach ya jana, hata kaa ilikuwanga imepashwa moto kiasi, alisema yeye hataki. Do you believe alichukuanga hiyo spinach akatuchapa? Alituchapa nayo. Na nyinyi mko huku tu nje mnaona hey, ati Bishop Ben ni mbaya. Kiengei sio mbaya, hata tabia zake zikikuwa mbovu, hizo ni man issues. Man issues. Kama ako na wabibi, hiyo ni yake. But kwa community si tunamuona kama mtu mzuri, amesaidia. Wewe unaonanga huko on Sunday venye anapatianga wanawake trolleys, anawapatia vitu za kwenda kuuza, a lot of gifts. Alafu unataka kuja kuniambia hapa ni mbaya. Ni mbaya aje? Umeona ni mbaya wapi? Ni vitu tu tumeweka kwa akili kusema ni mbaya, ni mbaya, lakini sio mbaya. Sijaiona akinyang'anya mtu. Kwani ni mapasta wangapi tumesikia huku nje wamenyang'anya watu pesa, wengine wamewanyang'anya mashamba, wengine wanadanganya kuna miracles kwa church. Ni wengi, but huyu hatujaiona.
We bishop wenu huanga anapatiana chakula. Ushaiona bishop wa kwenu akiempower ati kuja nikufungulie kakibanda? Ama pastor wa kwenu na bishop anakwanga hodhera hapa, weka tuna project ya kununua gari sijui nini. But this particular guy, I keep on seeing him helping people. And another good side, sijaisikia ati ameponya mtu fulani. For me a good sign of a pastor, nikisikia hananga magic huanga anafanya. Anakuguide spiritually, anakuentertain, Anafanya Sunday yako ikue poa. You know? Na ndiyo maana huanga anapendwa na watu wengi. Kama hujai jua ni hii huanga anapendwa, unashinda anakuanga na drama nyingi. Okay. Hata yeye ni mwanadamu, ni venye tu maisha yake iko kwa social media. Kuna watu wengine ni katombi wakiwekwa huku nje kwa kamera. Sijui mtafunga macho, masikio, jamani, because it will be worse. But for this particular guy, anakuanga amejitolea, anakuanga roho safi, kazi anaifanya jinsi ambavyo inafaa. Wewe ushaiona pastor anaenda kuhelp maskini? You know, ushaiona church gapi ziko na ikobe na wanaitanga ikobe. Ikobe ni store. Hadi wameiname Jesus store. Mahali yeye wale hawana unga wanaenda wanapatiwa unga. Wale watu wazee zaidi hawana cha wanapatia kamchele, anapata kaunga, anapata tu viazi, anatoka hapo na tumaka twake safi. Yaani hata akienda kwake ako sorted. Hata ukimuuliza anasema Yesu ni Bwana. Lakini siku hizi huanga tunapeleka vitu kwa church.
Bishop Ben Kiengei mi naonanga akiwa msee mzuri. Just imagine shushu yangu hakunanga job ingine anafanyanga, hata hana uwezo, anaishi kwa ghetto, but because anaendanga kwa hii church inaitwa JCM, kila wiki hakosangi food huko, because chenye JCM walifanyanga, walifunguanga the road store, anasemanga iko mbele ya guy. At that particular store, let me tell you that not only my grandmother ambaye anasaidika huko, a lot of people wanasaidika huko. Kama huna kauwezo unaenda. If you are so young, maybe uko na mtoto na umeshindwa, yani umelemewa kabisa, and you are a member of that particular church, umefika mwisho, huna do hata ya food. Imagine unaendanga pale the road store, unaandikwa, na because wewe ni mtu mdogo, uko na nguvu, wakati utapata job ama press ya kujishikilia, just imagine ukipata do ile unga ulikuwa umechukua, unaenda unarudisha kwa hiyo church. Ni kama unakopa food in a good way, food ambayo haina interest. Watu wanaweza mchukia wakisema anakwanga na wabibi wengi, sijui anakwanga hivi. Hiyo si shida, kwani akina David kwa Bible walikuwanga na mabibi wangapi? Mungu aliacha kuwapenda? Solomon, King Solomon, wewe ushaisikia story yake venye alikuwanga na mabibi wengi? Ushaisikia msee akimjudge? So stop judging this particular bishop because he has many wives, mkisema ni malaya. In fact, hiyo ni kutomheshimu. Angalia ile kazi anafanya. Sasa saa hii tutumie mtu kaa Kasongo. Kasongo anaendanga na Bible kila mahali, lakini tabia zake ni za kishetani. Sasa tukicompare Kasongo na Bishop Ben, nani unaona ataenda mbinguni? Si ni Bishop Ben, because anasaidia maskini na anafanya kazi ambayo inafaa. Lakini on the other hand, Kasongo anabeba Bible, anaua Gen Z, anamaliza kila mtu. That's a crazy situation. It's crazy. Watu huanga wanaona tu the bad side, the bad side. Hawajaiona the good side. Hata huanga anajiuliza kwani mnakuanga mmefunga macho all this particular time, hamjaiona the good side ya Bishop Ben? Mseme kila siku hey, nilionanga kuna jamaa mwingine pale TikTok niona akimchomea sana akisema oh, sijui alipiga bibi sijui. Hiyo ni uongo. We know Bishop Ben is not a violent man. Hajai jiguzia mtu. In fact, yeye akiwa amejamu utaona akicheka, utamsikia hata akisema mi wakati nimejamu sana nasikia yeye ni wanga anacheka na ili kutoa stress. So nyinyi ambao mnaandika stori za Bishop Ben vibaya huko mkisema anafanya mambo mabaya, that's That's so wrong. Hiyo hata haifai. Tuache kumchomea, tuache kuharibia jina. Tuandike stori yake kulingana na venye inafaa. Hii story isikuje kuwa judge ama isikuje kujudge Bishop Ben akiwa mtu mbaya. Kwani hiyo place wanga anasaidia kila wiki, wanga hamweki hiyo, wanga mnaona only the bad side about him. I'm not happy about that. I'm not happy.
You know, it's a little more sad to say this. Do you know church zingine hata vitu huanga zinaozea kwa store ya church? Na kuna maskini alijitolea akajikaza akaleta huko. Hana mbele wala nyuma, lakini hata kumrudishia mkono hakuna. This is the only bishop najua ana recognize kutoa 10%, hata yeye huanga anatoa 10%. You know, church ni biashara. Kwani hii muhodhi yote mapasta huanga wanapatiwa, mbona hata wao wasitoe 10% wa give back to the community? Wanataka kujitayarisha, kujitajirisha, si kujitajirisha. My guys. Sasa hiyo ina sound aje kujitajirisha? Wacheni hizo, hizo ni jokes. Tunataka mapasta ambao wanatoa hata 10%, they are giving back to the community, and this guy is one of them. Tusitoe hiyo. He is a good man, although anakuanga at the center of many dramas, he is so good. Being good for a pastor doesn't cost anything. Kwani mapasta wangapi tumesikia huku wakibishana na mabibi zao online? You know, ati huyu akiachilia evidence lazima ujaribu kuprove a point. Akisema huwezi enda place fulani lazima uprove. But this guy is so calm. Anafanyanga kazi ambayo inafurahisha Bwana. You know, my guys, let us give flowers where it is due. Due, due. Ukiona bishop anafanya kazi poa, sema hapa anafanya kazi poa. Kupatiana food, hiyo ni kazi poa. Lazima nishinde nikimention hiyo because najua kuna wachungaji wengi sana hapa Nairobi hawafanyangi hivyo. Wengi. You know, na in fact wanaonanga chenye Bishop Ben anafanya, wao wanasema this particular bishop anachoma sana, anachoma soko, ndio maana amechukua crowd mzima. You know, amebuild church kubwa, not because of his effort, hapana, because of the grace that he carries. Tunaweza disagree, kuna tabia ambazo tunaonanga hizi, but ushaiona ukuta ya white kabisa yenye haina kadot mahali, haina kavumbi? It will not happen, haitawahi happen. Na kwa hii dunia hutawahi pata msee perfect. Perfect. We kama unatafuta perfect, we kufa. Hutawahi pata. Utatembea kila mahali, kila mahali. Wow. Perfect hutapata. Wale tunakuanga, we try to be better. Utapata watu better. Lakini kupata mtu perfect kaa ndio unatafuta, my guy, uko in the wrong world. Ambia Bwana akubadilishe, akutoe kwa hii dunia akuweke kwa ingine, because nothing is perfect.
For you to be a pastor and be perfect, hiyo ni ngumu by the way. Hiyo my guy itakuwa ngumu because pastor lazima atakuwa na zile temptations, the skirt. Kuna skirt tu itapita hapo mbele yake and he will buy like, is it the day for worship ama naonaje? Last year kuna time nilikuanga na a lot of problems and then sikuwa na place naweza ishia ama niambie msee shida zangu. I had a family but I didn't have anything to provide for them. I didn't have a job. I was struggling with drugs and a lot of things. I can just simply say that my life was full of shit. But you know what? Nilikuwa nimefika to that particular age that I didn't feel even the urge of living anymore because I didn't have any purpose. So I approached this particular church at Bypass, that is the JCM Church, whereby it is being presided by Bishop Ben Kiengei. And to my surprise, niliendanga huko on Thursday. That's the thing naweza kumbuka. Thursday. It was on Thursday. Ilikuwanga masaa ya saa 8 hapo. Sijui kulikuwa wametoka fellowship ama alikuwa. But the bishop was around. Bishop Ben Kiengei. Wakati aliniona akasema, "Hey, wewe kijana, mbona umefilisika hivyo?" And he called me. Precisely, mi nikaenda pale. Naambia hii, nikamwambia Bishop, you need to listen to my story because I feel like it's full of shit. But you know what? To my surprise, the bishop calmly interacted with me like people who knew each other for the longest time. I was even surprised what a friendly bishop we have. Because mtu ambaye hata hamjuani alafu mnaanza kuongea one to one. Alafu akaniambia, mzee, nimesikia story yako na umekapitia, but listen this. Ukiokoka, your life is going to change forever. I gave my life to Jesus on that particular moment, and I was saved. Bishop Ben Kiengei turned my life from grass to grace. Right now, I'm a truck driver. Mi ni dere, nikadere huku. Also, I'm doing other particular things. I'm taking care of my family. Things naweza sema saa hizi zimefunguka. And genuinely, wacha niambie wale mahaters wa Bishop Ben Kiengei, hata mjaribu kumchafulia jina. He is a good man. Tumeona amechange life za wasee wengi. So we endelea kuhate, si hatuna problem na wewe, si tunajua he is a good guy. Ni kaa venye wanasemanga hata mwili ya binadamu 70% ni water, hii 30% ingine imebeba kila kitu hadi kinyesi. So don't judge the book by its cover. The guy is good. He has changed the life. Unajua unaweza angalia hata zile vitu positive. Si lazima kila siku mshindange mkiangalia negative, negative, negative. Hii negative yenu jamani, hata inabore. Inabore. Because hey, alicheat sijui na nani. Sasa kuna kijana niliona ameandika pale TikTok akasema Bishop Ben alichapa wife yake. Story hata haina evidence, hana sijui. Kama angekuwa amekaa na evidence ingekuwa story ingine. But anaongea tu fua. Ha? Anaongea tu fua. Na hao ndio watu mna expect ati mwe mkiconsume kwao. That's bad. That's not the way to go. We need to change how we think and how we treat Bishop Ben Kiengei. He is a game in a society. Hiyo hatuwezi kataa. Angalia ni watu wangapi wameimprove maisha yao. Angalia ni mayouth men wangapi amesomesha kutumia kamera, kufanya production. A lot of things. Even in comedy, the comedians he has groomed, including Degenye. Degenye was groomed by Kiengei. But you people keep on seeing the bad things of life and keep on spreading the darkness. That's not the way to go. We should abolish that. We should face the truth. Akifanya mbaya, muna publicize. Unaonanga venye huanga muna popularize the bad side of the bishop. Hata the good side mkuwe muki ipublish. Muwe mukipublish. Mkiweka hii side mbaya, hata hii side mzuri muweke hivi.
You have to put it in that particular way, in that particular order. That's the way to go. Si ati each and every particular moment ati unaamka unapata, hey, umemwekea kila each and every particular day umemwekea side mbaya, side mbaya. That's not the way to go. We need to change.
Kenyan bloggers are not always fair when they are talking about this church called JCM. JCM churches may definitely means Jesus Compassion Ministry. The church is all about being compassionate. What is being compassionate? It's all about giving out, being composed so that your neighbor cannot ati alale njaa wewe ukiwa na food hapo. That is not for JCM. JCM stands for those particular, not the maintaining and having several sexual partners as a bishop. It's not that way. This particular whole saga about JCM and the whole things that have been trending from that particular church is sexual immorality, the bishop having other sidekicks. It has been happening, but you cannot be able even to differentiate between rumors and the reality. But you know what, my guys? I think this is the moment we should stand up for the truth. I know what the bishop stands for. The guy who leads this particular whole church, his name is Bishop Ben Kiengei. He is a presenter, a comedian, a good guy, of course. And let us not forget to count even the good things that the bishop has been doing. He has been perfecting the thing that you call church. The reason why a lot of Gen Zs have not been going to church. Majority of Gen Z, the reason why by huanga hawaendi church is this. Very, very simple. Church nowadays has become a transactional place whereby only finances are needed. And if you are not providing those particular finances, you are not even taken seriously as the member of a church. Number two, the moral guidance of the church nowadays, it's too outdated. It is not morally correct. Like, sahi ukiambia Gen Z asi hang up na madem kwa church, itakuwa ngori because anakaakaa chini, anaona pastor mahali anapitia, anasema, "Hey, hiyo ndio chumwanga unaenda dashi, eh? Hapo ndipo unaona muthogotho." You get me? But on the other hand, JCM has been advocating for youth performing their actual things in church, like, you hata kama si my guys, sitaki nichome ama niongee mambo ambayo haiko, but wacha niwaambie hivi. JCM is like a Paris. People are guided very well. The moral authority of that particular church is top notch. Huwezi compare na church zingine. Kuna church unaenda unakazia, unajiuliza, ana tukazia hii service yote wana, kwani hawajui tuko na authority ya tukitoka church tunaweza enda huko tu engage venye tunataka? Sijui kaa wao wanajuanga hivyo, my guys. Sijui kaa wao wanaelewa hivyo. Wanajua tunaweza toka church hivyo twende na tuseme tumeingia disco matanga na mrembo fulani na tusiwahi rudi. Another thing to note out. But the thing that outstands out of all the things is I think JCM is so real. Najua church huku nje haziko real. Hata pastor anakujanga amefura akiwa serious, hata haezi make a joke. That is not for JCM. At JCM Church, just know it is like a comedy entertainment combined with Jesus and compassionate in between. The juice of it. My guys. Lakini huku kwingine kwani nakanga aje? Oh my God. Hebu tuzime hapa because stima ni kazi narudi na fujo.
Tunaweza stukiwa tumepigwa shock, ujikute naisorua pale Limuru Butchery. Sitaki hiyo mchezo. Ili ukifika huko ujiulize, ni huko kuna wapi kunanuka nyamchom, kumbe ni wewe ulipigwa shock na stima hata ukumbuki kitu kaa hiyo. It happens sometimes. It may happen, my guys, I'm serious. JCM is a good place. Youth are able to be promoted, especially for those particular people who have this aspiration of becoming journalists. Their talents are nurtured well in that particular church because wako na TV. Another thing to note about that particular church, which is quite commendable, out of all, leo tulisema tunaongelea mazuri ya this particular church because we have been talking about the negative, na watu wanga wanakaa hivyo wanajiuliza, unataka kutuambia hii church haina kitu mzuri mnaweza ongelea? Okay, hii ni mambo mazuri tunaongelea. Leo hatujakuja kusema penye Kiengei anakuanga na side chick wengi. Leo hatujakuja kuchoma tuseme alipiga bibi because hatunanga story kaa hiyo. Si hatujakuja kuchoma. We have just come out here to talk about the good about this particular church. Another thing, my guys, to note. Unaonanga huku venye mapasta wanakuanga wamejam kwa church. Wanakuangalia hivi manyira. Hadi unajiuliza, kwani huyu nini imemkosesha? Nimekumbuka kitu moja, wacha niwaambie tucheke pamoja. My guy, one of my friends, budaki anakuanga pastor. Wanga anatuambia hivi, hiyo church yao walibadilisha hii rule ya kwendanga na pesa kwa church, especially zikiwa kwa bahasha ama ati hiyo church sasa ishageuzwa ikakuwa cashless. Unatuma do because unajua M-Pesa walitoanga ile nini ya kureverse. Unaweza jaribu kureverse ikatae. Ati sasa inafanyika hivi, watu wanatoa sadaka, wengine wanatuma na simu ma 20K 30K hivyo, but after kutoa hiyo yote wana reverse. Wengine wanakujanga na kabarua kamenona, kumbe hakana pesa, kamewekwa tissue ndani na kamewekwa pale na ushapatiwa blessing na ashaenda. So wakati my friend aliniambianga hivyo, nikakumbuka kitu huanga inafanyikia watu wa harusi. This is out of context, but watu wa harusi huanga wanakapitia. Kama ushaifanya harusi especially after COVID, inua mkono juu niambie hii kaa ni ukweli. Wageni, kama kuna kitu inakuanga kubwa kwa harusi ni sahani za plastic. Unaona mtu alichukuanga kibox kikubwa unadhania ni TV, kumbe imewekewa sinia ya plastic ile ya Calvin Klein. Unajuanga ile imeandikwa CK hiyo, my guy, alafu imefungwa huko na karatasi nyingi hapo. Mwingine anakuja na cotton inatoshana hivi, ndani iko na maua. Sasa wacha hivyo, watu wanaendanga kufungua barua za harusi hivi, ukidhania ni do watu walikuwekea. Kumbe mtu alienda akachuna huko majani. Unaona hii majani inakanga tu hivi, hii majani kubwa kubwa, akazipanga hivyo, akakuja akaweka hapo ndani, akafunga, na mlipigwa naye picha hivi, akasmile na akaweka IG, Instagram, my guys, mkidhania hey, wamepatiwa vitu nyingi, wamepatiwa vitu nyingi. Sasa mimi nitafanya hivi, kama nitakuwa MC kwa harusi fulani, hiyo harusi msilete hiyo upuzi huko because mtaaibika. Hiyo harusi itakuwa live na nitakuwa nikiambia, umemletea gift, hakuna haja ya kuweka kwa nini, wacha tutoanishe, mnatuwekeaga makoton na mnatuwekeaga majani mingi, tunang'oa hivyo, Tunaonyesha huyu ametoa ya kitu poa. Tukiona ni do tunaweka, hata hatutahesabu, naweka hapo. Tukiona ni sahani tunaweka hapo. Tukikuta umetuwekea mishakwe ama umetuwekea ile majani, my guys, takufanyia ile kitu. Tutakata hiyo clip tuisafirishe kwenye mitandao, my guys. But hey, haikuangi fair. Imagine mkifungua gift hapa ndio mnaambiangwa after kufanya harusi kimbieni honeymoon, after honeymoon kujeni mufungue maboxes. Because mkishaifungua before mwende honeymoon, hiyo honeymoon hamtaenda, na mkienda itakuwa bitter moon, haitakuwa honey. Mtakuwa na machungu mkijiuliza, nani huyo alileta nini? Kwanza nowadays ni kubaya because hata unaweza jua ni nani alikuletea gift ya upuzi. You know why? Kacha, kacha. Siku hizi kuna kamera. Unaenda kwa hiyo footage unasema, hii gift ni giftiwa na nani? Unachukua una unbox. Alafu sasa unaweka video ya ati unboxing the gift that I was given on my wedding day. Unazifungua zote pamoja. Watu wakionanga, watu wakitabasamu. My guys, unawafanyiaje? Unawekea YouTube. So kuna watu wataaibika na kuna mtu atachukua zile video mbili aanze kuzimatch. Aseme, we ni wewe ulipatiana Napier grass wakati wa harusi ya nani? Enyewe hapo ulikosea, but for sure unaweza peleka. What is that? Nini inakuanga mbaya na watu? Hiyo ni kitu ya kuweka kwa wedding card. I'm not happy with it, by the way. Hey, my guys. Hey, what is that? Is that komba mwikos? Hey. Aki hii ni mende. Aki hii ni mende. My guys, we don't have today electricity na lazima episode iende huko juu. Sasa mimi nakaa hivi nashangaa, mende zimetoka wapi jamani? Hey, jamani. Mende zinatoka wapi jamani? This is how to Ai! Wadau, sijui kama mshajikuta to this particular situation. Wakati una host mabeshte wako, ndio unasikianga kunguni, unaona mende. But wakati wamedisappear, everything is in order. Sijai jua ikashida. Kwanza hawa viumbe jamani, wanatoka wapi town? Jamani, hata huku hatujakaa siku ngapi? Hata wiki imeisha. Hey, we need to do fumigation by the way. Oh my God, what is this? I can't believe ati hii iko hivi. Nani ametuma? Ama ni Shore wa Spears? Ai jamani. Hey, nani ametuma komba mwiko? Ai, sijai. Komba mwiko my guy. Nasa I hate those particular things. Kwani huko kuna you know, back in the village tulikuwa naonanga hizo vitu kwa kitchen. Mkiwa umechill chill hivi kwa kitchen unaona komba mwiko zinapanda huko, especially huko ushago. But here in town zinatoka wapi my guy? Wacha hivi, na stima huanga zinasaidia my guy. Nani alisemanga hii estate ikae hivyo bila stima? Sasa nishaanza kusikia mosquitoes. Hebu semeni mosquito mosquito zzz, mosquito mosquito. My guys, unaniangusha. Mnatuangusha na leo ni Sunday my guys. What's happening? What's popping bro? Yo. Hey, my guys. Angalia hata venye niko na kivuli poa. Hawa ni wachie ile kivuli wapatie story. Sasa mimi huanga najiuliza hivi. Tunagojea tuone customer zitarudi. Zikikosa kurudi tunafanya episode kama mbaya mbaya. Kama mbaya mbaya.
Kuna msee amesema tuwashe hizo lights. Ai. Na ni kaa zitarudi. Watu wangu tuhesabu hadi 10. Ndio hizo. Mnaona zikiflash? Zikirudi tutafurahia. Sisi ngafurahia. Kwanza tuwakishe heater because huku baridi inatua. Baridi ya Limuru, my guy. Hey. Na kuna mtu, kuna fala fulani alikuwa to advise ati Limuru ukitaka studio itokee poa weka tiles. Sasa hii najiuliza kwani huyo jamaa alikuwa anataka kutumaliza? Hey, uweke tiles Limuru jamani. Guy. Watu wananga huruma. Si watamaliza baridi yenye iko nje. Limuru hata kunafaa kuwa na cabins. Alafu ziwekwe ile air condition. Inaitwa air condition ama inaitangwa air what? Ushaiona nyumba za wazungu? My guys, kwa wenye wametembea especially US, unajua nyumba za UK zinakuanga za matofali. Matofali ni maturufari. Bricks. You know? Hizo ndizo nyumba ziko huko UK. But ukivuka hiyo side nyingine ya America, America nyumba zao nyingi wanakuanga wametengeneza na mbao na cardboard katikati, alafu wanaweka fira fulani huko ndani. Yaani keja ni ya ajabu ajabu, lakini America kutengeneza nyumba ya mawe hiyo ni kujiua. Climate ya huko huanga haichezi. Ikifika ni time ya winter, my guys, huko mnapiga nduru. Na ikifika pia ni ile time za joto, tena huko joto huanga inapanda inakuwa excess mbaya. You know? Mi kitambo nilikuwa najiuliza, mbona wazungu na wako na hiyo doo yote wasitengeneze nyumba za mawe? Mimi kwa akili yangu nilikuwa nasema, matajiri huanga wanaishi kwa nyumba za mawe, maskini huanga wanaishi nyumba za mbao. Kumbe sasa ilikuanga vice versa. Hata saa hii najua a lot of you mnakuanga mnajiuliza, mnashinda hapo mkisema maskini ni mwenye maskini huanga. Do you know how expensive nyumba za mbao zinakuanga huko? Because imefanyiwa hata finishing poor. And when you compare the price of wood to the price of stones, unakutanga zina balance hapa, ziko hapa hivi. Lakini ukipimp hiyo nyumba ya mbao, wanga at least inakuwa more beautiful ndani. Ya mawe ya design huanga inakataa. Alafu juu ya climate, mtu ako kwa nyumba ya mbao huanga hagonjeki sana. Hii magonjwa ya upuzi upuzi, unasikia hii aligonjeka pneumonia. Pneumonia haikuangi kwa hizo nyumba. My guys, pneumonia utaipata kwa nyumba ya mawe. Nyumba za mawe ndizo zimejaa pneumonia because ni kubaridi ajabu. Alafu watu hii style tiles zinafaa kuwekwa bathroom na washroom. Kama sio huko, wachana na tiles my guy. Tiles, Mwenye aliwa advise ati ukitengeneza kanyumba poa weka tiles. Hapana, usiweke tiles my guy. I'm just advice. You know, miaka inakusonga, inasonga tu. Wewe utaanza kukaa kaa hivi unajiuliza, mbona mama leo anashinda akisema miguu iliingiza baridi sijui nini. Mbona ujitese? Ama fanya hivi, wacha nikupatie. Si unataka hizo tiles? Sasa juu ya hizo tiles weka mkeka wa mbao. Weka mkeka wa mbao. At least nyumba itaanza kusikika ikiwa safe. Utaanza kusikia iko na kajoto. Ama uweke yule mkeka. Weka ile mkeka tu. Alafu wewe zoea kama ukuta yako unajuanga ni plain. Ati ukiguza hivi unaguza simiti. Wacha kujitesa my guy. Fanya inaitangwa aje wood, weka wood panels. Weka wood panels na uziweke huko ujaze jaze poa. Wacha ile place unaishi huko home ikuwe at least conducive, iko na weather smart.
Usikue unajipeleka mochari hivi, my guys. Unaongea hivyo because kuna watu wanakuanga na zile za like, nafaa kuweka tiles, nafaa kuweka Wacha stress nyingi, wacha kujiharibia, ne? My guys. Sijui hata tumefika hapa aje. Ni trick kai. Huku kuna mosquito. Mosquito ajabu. Kenya Power ile siku mtawahi kuja niwapige makofi, sijui mtaniambia aje. Hiyo ni mbaya. Before stima irudi, wacha niwaambie ka difference kidogo hapa yenye watu wanga naona inawasumbua. Watu wanga wanajiuliza, what is the difference kuwa majuu na kuwa hapa Kenya? Kuna watu wanga wana argue majuu ni better kuliko hapa Kenya. Watu wengi sana. Majuu ni better aje? In terms of getting services, majuu kuko better. In terms of getting a job and well-paying job, in terms of money, hiyo iko majuu. Development iko majuu. But ile kitu majuu unaweza kufa na loneliness. Eh? Una mtu wa kuongea. Na ndio maana unaonga wale wasee wengi ama Kenyans ambao wako diaspora, unawapatanga TikTok wakiinteract because huko, hey, unajua Mkenya ukimweka mahali alafu mwambie asisocialize itakuwa ngumu. Alafu kule ni kwa watu wenye ma feelings ajabu. Na huko ukicheza cheza utakuta hata umewekwa ndani. Sijui ulifanya hivi, sijui kafanya hivi. Yaani mambo mengi, my guys. Is it better? Is it better? Hapo ngai ngai. Ai. Na hapo angalia hiyo na hiyo picha inakaa smart. Hai. Aki hawa Tanzania tuko machizi ajabu. Na ndevu tatu. Sio kama zile za Awori. My guys, ningewawekea kivuli. Hiyo kivuli inaweza tokea ikiwa poa. My editor, unaweza cheza kama wewe tu, ututolee kivuli kama silhouette. Inaitangwa silhouette ya nani? My guys, ni kaa stima irudi. So utapiga hivyo story hadi Yesu arudi. Utafanya aje? Kama ni wewe ungefanya aje? You know? And by the way, mbona Bishop Ben Kiengei hajaiongelea ile saga yake na huyu dem ambaye anaitangwa nani? Kuna huyu dem anauzanga spares mahali. Mi napendanga kumuita Shuri wa Spares. Mbona Bishop hajaiongelea hiyo story? Ama kuna story hatakangi kutupatia the other side of the story? Because Shuri wa Spares alitokezeanga akaleta drama nyingi, akatoka hadi kwa hiyo church. Why? But sahi ametulia. Ama ni mimba inamfanya atulie tulia? You know, tulikuwa tumemzoea ni ule demwa. Ikirushwa, yanarusha hivi. Hey, this church has been attacked for a long time. Haijai simama. Yaani anakaa kaa pastor anapigwa vita left, right and center, hakuna praise nzuri. Unakaa hivi hata unamhurumia, unajiuliza kaifafa. Bishop Ben Wanga una survive aje? Kama hii ni ndio tension tunaona yenye inakuanga pale. Na inakuanga kama hii ni mambo tunajua, kitu kabla ifike social media, behind the scenes labda ikuwe imeshindikana. So niambieni, behind the scenes kuna kuanga kumoto aje kwa Bishop? Alafu tunatokelezea hapa mnaacha kumsupport. Why? Why, my guys? Tunafaa kuprotect one of our own. Alafu watu wa JCM mnakuwa mmelala sana jamani. Mnakuanga mmedoze. You know, kitu kaa hii kitokeleze, tokelezeni hata na nyinyi muweze kudefend bishop wenu. Mbona unakuanga mmetulia pale? Mmechill.
Ngoja bishop apigwe vita, Mungu atampigania. Hapana, Mungu hatapigania bishop kaa nyinyi hamtampigania. So mkiona bishop wenu anaattackiwa, hata nyinyi tokelezeni, kuweni wanajeshi wa hii kanisa. Sasa Bishop Ben akuwe afande, akuwe amiri jeshi, na Reverend Joy akuwe inspector. Alafu huku washirika wote wa JCM wako ready for war. Anyone ambaye anataka kudestroy ile kanisa, mnapambana na yeye. Lakini sasa mkiwa kazi yenu ni kutulia tulia, hamoni mnaachilia. But anyway, amazing, you have been doing good work. Kuna kitu nilikuwa nataka kuuzia. Watu wanasemanga church zinakuanga biashara, na mimi sijakataa church ni biashara, but on this particular one I think hii si biashara. Kwa hii church kitu yenye naweza sema ni biashara ni the television. The television of the church is a business. Naonanga hata ikirun advertisement, hiyo ni biashara. But the church, I think he because hebu angalia ile muhodhi yote huanga inaachiliwa pale, huanga inafanyishwa kazi gani? Sio ndio do huanga inadonatiwa on nini? Ama hamjai observe? Hamjai observe muone hii? Ile pesa huanga inanunua unga inawekwa kwa hiyo store mnaita road store. Sio ni muhodhi yote. Hakuna do ya hiyo church huanga inatumika vibaya. So usiwahi kuja hapa nje kujidanganya useme hii pesa ya hiyo church huanga inatumika vibaya, huyu bishop sijui alikulanga do ya nani. Hapana, hakunanga kitu kaa hiyo. In fact imefikia place nikaanza kudoubt wale mahaters wanatokezeanga na tu story tu ovyo ovyo. Niliona bishop fulani mahali fulani. Hizo story naanza kuona kaa ni fake, my guy. Jaribu kubalance, angalia hivi 1 2 1 2 uweze kuniambia. Can you believe that hii church ile makosa yote huanga inawekelewa ni hapo? Kuna kaukweli mahali na kuna kauongo mahali, haikosangi. Hapo pa bishop kucheat na sijui nini na nini, hiyo sijui, because sasa mimi sina ule mtu ambaye anaweza tuambia ni bishop ama Joy ama huyo Shuri wa Spears ama ule mwingine alikuwa anaitwa Kezia. Wao ndio tu wanaweza tuambia bishop alicheat ama hakucheat, because sasa tutajua aje? Na bishop alikatanga kuongea hii story, alikataa kabisa, akasema mimi mabloga sitawapatia content. Najua mabloggers mlikuwa mmegojea niwapatie hii content. Si hivyo ndivyo? Ama mlikuwa mnagojea nini ingine? Mabloggers walikuwa wanagojea udaku wasikie response ya Bishop Ben. Bishop Ben atasema aje? Sasa si tukiwa tumechill pale, Bishop haongei, habongi na mtu, amekaa hivyo tu kaa mayo, najiuliza hai Bishop si hata eh? Kuna kamsemo fulani Kakikuyu huanga kanasema hivi, ikikufa huanga inarusharusha miguu. Unaona ukikata shingo ya kuku huanga inarukaruka miguu, inarukisha hata kakichwa kanaruka hivi, although kamekatwa kamekufa. So wakati mlikuwa mnajaribu kuangusha hii church, wacha tuseme haikutingizika, because kama ingetingizika Bishop angerusharusha kakichwa hivyo. Huyo hakai kaa Karangu. Karangu huanga ana catch my feelings haraka haraka, my guy. Hey. Yaani Karangu aliishi kusema hata haileta story ya familia yake online. Akaguzishwa kidogo tu hivi na bibi yake wa kwanza. Aliruka huku, you know? Ni kama venye unaitanga umbo. Ati Karangu. Sasa hivyo ndivyo alitangwa. Karangu akakuja mbio. Akauliza pale TikTok, ati mlikuwa mnasema aje? Uliacha ng'ombe na mbuzi, Baba Muraya.
Mi huwa nakumbuka hiyo usiku na enjoy tu. My guys, mnakumbuka hako ka conversation ka Baba Muraya, huko kwangu ulitoka lini? Yeah? Na yeye anajibu very simple. Mi nilitoka kwangu nikaenda kwangu. Mi nilitoka kwangu nikaenda kwangu. Sikuenda mbali, hapana. Nikamnunulia pickup. Na juu niona anahitaji ng'ombe, nikamuongeza ng'ombe mbili. Okay. Aitango story za Mukorino. Lakini wamefanya Triza hata yeye amechill. Amechill kabisa, saa hii hata simsikii. Ni kama ameanza kusahaulika. I don't know. Ni kama ukikosea watu wa the mountain huanga wanakuachanisha. Wakijua ulikuwa umewapangia kampango fulani kasio kazuri, wanga wanachili hivi kidogo, alafu wanakuonea 18 wanasema wewe, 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 wewe. Ni wewe unajaribu kutufanyia hivyo. Okay, tutakuonyesha stima. Saa hii angalia the mountain imechill. Kila mtu amerelax. Hakuna mambo mengi. Hata unakaa hivi unajiuliza, kwani nini ilifanyika the mountain? Because watu wamechill hivyo, because watu wametulia kabisa. What has been happening? I really don't know. My guys, hakuna mambo ingine naweza ongeza mazuri ya huyu bishop. Ile jambo tu najua kuhusu huyu bishop yenye ni nzuri sana. It's about blessing those particular people who are less privileged. Kupatiana unga, kusupport watu wafungue mabiashara. Yaani anafanya kazi yenye gava inafaa huwa ikifanya. Oh my God. Maybe God should bless that particular man for that. Others, other things, acha tumwachie siku moja tutajaje. Eh? Hiyo ingine, yenyewe hiyo ingine. Hata nyinyi mnaona tumejaribu kadri ya uwezo wetu kutetea bishop. Tumejaribu kabisa. Sasa hapo ndipo tumefikisha mwisho wa kumtetea. Huko kwingine anaweza rudisha mashtaka atuambie mbona anakuanga accused kuwa na mabibi zaidi ya moja. Mbona ako accused kupenda kutusi mademu weusi. It's not the first time. Tulisikia Sunday akifanya nini? Eh? Na tulisikianga pia akifanyia nani Pretty Vishi. Eh? Hamukusikia? My guys, kwani mnakuanga dunia gani? Ai jamani, you have been missing a lot. A lot. Na nikiwaambia ni a lot, ni a lot, my guys. You know what? My good name is Sanchari Jenga. This is EMK, yani Eve Media Kenya. Kituo nambari moja kinachowaletea habari na stories zinazo trending mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu wa power, si wabambe wa nice. Enjoy your day. See you. That's the only thing, because sasa tukiongezea tutachoma. Eh? Imagine sasa nime squeeze ile mambo mazuri yote nishaijua ya huyu bishop. Sasa kuanzia huko kwingine, unajua naweza fanya 24 hours mahali ambapo bishop amechoma. But in real life, in reality, tukiingira reality rĩ, tukiingira reality tukauge what? Tukauge mambo ni mengi mazuri bishop amefanya kuliko yale mabaya amefanya. Watu wa JCM, si tupatie hii confession, mtuambie nyinyi mnaona aje? Because according to me, he is good. He is cool. As cool as he is. Naona akipatia wazee huku unga. Oh my God. Ati, oh my God. Hey, hii ni kali. Wadau, ningetaka sana kumaliza episode bila kuongea siasa, but siwezi. Mimi na siasa tunapelekananga hapa hivi hivi.
Na kama wewe hupendi siasa, hujipendi hata wewe. Eh? Kama hupendi siasa, hufanyi nini? Hujipendi, my guy. Meanwhile, acha niwaangalie ni nini ina trend huko kwa the Gema community. Nimeona blogger mmoja hapa ameandika hivi: "Meanwhile, in the year of the Lord 2025, the Gema Nation is still called names for deciding to throw its weight behind Dr. Fred Okengo Matiang'i the Sixth. In 2022, the Gema Nation voted for William Samoei Ruto as president and Sakaja as Nairobi governor. But characters who have never voted outside their ethnic cocoons are still calling them names." Alafu hapo na quote mtu ambaye anajulikana kama Gidi Akari. Gidi Akari ameandika hivi: "There is nothing admirable to copy among Kikuyus. They vote based on hatred. Their community is feminine and they have emotional men." Karudishiwa hapo akaambiwa, "You are a typical anti-Kikuyu bigot." Tuondokee haya. Sasa today mambo ni mengi imefanyika pale ambapo Gachagua ameweza kuwa kuita kazini wake wote. Ameita kazini yake anaitwa Kalonzo Musyoka, mwingine anaitwa Fred Okengo Matiang'i, Eugene Wamalwa, Martha Karua na George Natembeya. Andũ a nyũmba, a cousins, mashemeji and more more coming, everyone in the house. Nikiangalia hapa kwenye hiyo press alikuwa huku ni wapi? Huku kumejaajaa, my guys. Wacha tusikie ni nini alisema. Itakuwa mbaya sana tusipoweka tusikie alisema nini. My guys, let me cheza that particular part of the audio. Tusikie mambo ilikuwa namna gani. Oho.
Na George Natembeya na Fred Matiang'i tumeanza safari ya kufukuza. Mimi na ndugu yangu Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa na George Natembeya na Fred Matiang'i tumeanza safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
Ule mtu alisimamanga hapa akatuambia, enyewe Gachagua ni dawa ya Ruto. My guy, huko umekosea. Huyu anasafirisha Kasongo, anabaki akiwa ametulia kama maji kwenye mtungi. Hey! Riggy G. Riggy G, yani uliamua huyu jamaa umwachilie hapa? Under Rigathi's Makuzo slogan, the Kamba and the Gikuyu are already united, something not seen in recent years. Soon, barabara itaelekea kwa wakosi wetu kule Western, mashemeji Kisii, halafu wafanyibiashara wenzetu. That's what we call uniting a people, country from the ground. Sio hii maneno ya kurecycle Oparanya na kwenda Kondele kusema tunaunganisha nchi. Ai, my guys. My guys, yani umesema nani ya shine kabisa. Huh? Ai, hii ni kali. Hey. Gachagua. Hey, Gachagua anatesa kutesa. Wacha niangalie blogger mwenzangu hapa. Huyu anakuwa best yangu. Anakuanga na ma feelings, anaitangwa Mutembei. Mutembei Mr. Ma Feelings. Ha? Wacha tuone leo ametuandikia nini. Ha? Hii ni ngori. Na nikiwapatia update ya security hapa, naambiwa hivi: Catholic sisters planning to move out of Kerio Valley after the killing of Father Alois. They say hawako ready kwenda mbinguni mapema. Hey, by the way, kwani watu wanaogopanga kifo aje? Think about it in this particular way. Pastors na mafathers, mapriest na mabishop na masisters Wote huanga wana preach venye kwenda mbinguni ni tamu, lakini ukimpeleka mahali kuna insecurity anakwambia mimi siko ready. Ingawa unajiuliza, kwani yeye hata haamini hiyo dini yake? Haiamini kabisa eh? Si tulisema mtu akufe na imani yake, wao wamekataa kukufa na hiyo imani. Eh? Hamuonangi kaa tunachezwa? Because hata nyinyi angalieni, angalieni sasa hivi mniambie, nyi hamuoni kama mnachochwa hmm? Mambo ni mengi eh? Kuna huyu brother hapa amekasirika yake yote, ngoja nataka tumsikize. Kuna huyu brother hapa amekasirika.
Sudi wewe, Oscar Sudi. Mimi ni Yesu wa Matiang'i kutoka Bunge la Mwananchi la Githurai. Mimi ni one by one naenda kwa Oscar Sudi. Oscar Sudi, wewe ni MP wa Kapseret. MP unaweza pata aje 45 million ya kwenda kununua pikipiki, ya kwenda kununua magari?
By the way, kuna rumors ambazo zinatembea kusema, unaona zile pikipiki uliona jana Oscar Sudi alikuwa ameshika ati ameenda kuempower watu pale, kwa nini ya kwake, kwenye constituency ya kwake. Wanasema jioni hakuna mtu alikuwa amepatiwa hiyo pikipiki, visiagi zote zilirudishwa kwa Muhindi. Ilikuwa showbiz kama kawaida. Kaa kuna gava inapenda showbiz ni hii. Zile matatu mpya zilikuwa zimekuja pale, ilikuwa showbiz, hakukuwa kitu kaa hiyo. My guys, enyewe tunachezwa. Ati wakati jioni ilifika, askari walifika pale wakasafirisha mavitu na mavyombo, ikawekwa kwa trailer, trailer ikarudisha kwa Muhindi. Lakini kila mtu kwa TV aliona hawa wanapatiwa mavitu, wanapatiwa vitu kubwa kubwa, mkaanza kuteta one my guys, enyewe zote tunabebewa akili. Wakenya hakuna mahali pazuri eh? Bantus my cousin Gachagua to Ruto, wacha kuingilia mambo ya familia. Hi cousins, ngoja tucheze hii tusikie namna gani.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wa Voi, tumefika hapa tukielekea Mombasa, tukitaka kuomba tusaidiane kumfukuza huyu Kasongo.
Hello.
Mwai Kibaki alituachia masomo ya bure. Huyu Kasongo amesema kila mzazi alipe, ndio tukue watu ya kumwomba yeye na kumpigia magoti. Ashindwe asishindwe?
Ashindwe, ashindwe.
Ashindwe asishindwe? Huyu Kasongo ameharibu mambo ya matibabu, ameleta mnyama anaitwa SHA. SHA inafanya kazi ama haifanyi? SHA inafanya.
Hey, SHA haifanyi na Karango alisema mwenyewe SHA inafanya. Hey, hey, hey. Saa nani todhi? Watu wangu, si wote tunadanganywa my guys. Kwenye ground wanasema SHA haifanyi kazi, alafu hapa tukiangalia tunaona hey, my guys, mkijaribu kusema venye inafanya kazi na my guys, nasikia Kithure Kindiki ameongea, amesema hivi: "What will count in the next elections is one track's record of pushing forward the development agenda of Kenyans. Kenyans will not care about empty slogans and vengeful schemes to determine who serves for how many terms in office." Kithure Kindiki, nyamaza. Mi naweza kuadvise unyamaze because hakuna kitu unasema ya maana hapo. Agaro Jumba anasema, "I don't know who will be the deputy president after the 2027 general elections, but all what I know is that Deputy Kithure Kindiki will not. This country is full of campaign, hakuna kazi." By the way, campaign zishaanza.
Aha, Major General Alex Ngugi anasema the truth is Kindiki will be a half term. You can deposit that fact to the World Bank of our IMF. Okay. But ni ukweli. By the way, ukijiuliza na hii Kindiki Wanga anasema itakushangaza. Ni ngumu. Anakuja na stories ziko out of context. Hashikanishi. Sasa aliambiwa ngo na watu hananga base, yakadhania ni base ya Muguka. Ambia, hey, wewe unanga veve base, huna base ya Muguka. You know? Hivyo ndivyo alifikiria. Mwangalie sasa hivi. Mwangalie. Ai, my guys, ni kugumu. Politics kuna mahali inafikia naona eh? Yeah, kwani kunaenda aje? Kwani hapa kamambo kanaenda vipi? But you know what? It's life. Milima na mabonde. Ayayayaya. Sijui tukafungia hapo. Ile side nyingine hatujaguzia ni wapi? Aha. Hey. Oh my God. Acha tuangalie ni story gani. Huh? Oh my guys, nikwanga nimewaambia nitakuwa nikiwa update na hii story every day. Ya the family of Milly mwenye aliaga dunia last week. Unakumbuka? So hivi ndivyo iko. The little you will have will go a long way. The family of foreign TikToker Milly Wadok has set her burial date and is rallying for fans on social media to give her a befitting send-off. They shared a 2.5 million budget and what they would do with the remainder. Remainder, dada. The family is also seeking to purchase land for her kids and to bury her. Ai, ai. Kwani mazishi ya siku hizi ya TikTokers iko aje? For sure. And hey. Hey. Sasa tunachanga pesa ya mazishi na tunachanga pia pesa ya kumnunulia shamba. Hey. Sisemi kitu. Nyie endeni msupport. Na mkumbuke tulichangia Triza majuzi. Sisemi kitu. Wacha niangalie mwesema aje. Hey. But hii ni crazy. And this is crazy, my guy. Eh? At 2.5 million budget. Hey. Wacha wanunuliwe shamba, kwani iko nini? Watoto wasitesekee pale ushago. Ama what do you think about that? Because according to me, naona hii tunafaa kuwa support kabisa. Hey, that's tough. Hiyo ni tough, my guys. Hey, that's tough. Wadau, it's up to you. Huko kwingine nimewaachia. Tuonane. Bye bye.